Siulizi, tunataka tuzungumze, tunataka kuzungumza.
Usinikoroge, mimi najua mahali unaelekea. Atuzungumze, mimi na kujibu.
Sijauliza ndio ujibu.
Nilikuwa nataka statement ya jibu.
Nasema hivi Joshua, sijauliza. Umesema unaelewa Biblia. Yesu alikufa na akafufuka.
Yes.
Okay, sawa. Na kuna mtu ananiambia Yesu ndiye Mungu, ni kweli?
Huko nataka kuona ni mada ingine. Mimi usinipeleke huko.
Nauliza hivi. Hataki.
Usinipeleke kwa hiyo mada.
Huko hataki.
Mwalimu, usiniambie hivyo.
Nasema hivi. Nasema hivi, nisikilize.
Sasa sikusikilizi.
Joshua, Joshua.
Mimi na confirm.
Nasema hivi. Huyu Alex alisema Yesu ndiye Mungu, ni kweli?
Mwalimu usinifix huko. Mimi nakuona.
Oh, hataki kufikiwa.
Nakuona. Usinifix huko. Mimi
Kwa sababu huyu ni Mungu gani Alex ambaye ni Mungu na wewe unasema alikufa? Ni Mungu anakufanga?
usinikoroge, usiwache kuuliza hao Waislamu.
Rafiki yangu, Mungu huwa akufa?
Waislamu hawawezi kujibu kile liko kwa Biblia.
Hiyo ni stress. Mungu hakufi.
They cannot confirm what is in the Bible.
Uliza swali nikujibu.
Mimi nakuambia na confirm hivi.
Uliza swali yako.
Mark 9:29 to 32.
Mpe asome.
Nakupa ufahamu kidogo, si kusoma tu, maanake naona hapa wewe kusoma uko hapo uko ni kusoma tu na kufahamisha.
Si ulisema nisikufix. Usinifix. Nasema hivi. Si ulisema nisikufix. Mpe asome na kufix saa hii tu. Amalize hiyo aya ni kufix. Ile kufiksiwa ni ile kudai Yesu ni Mungu, lakini ikifika Yesu amekufa unaficha hiyo imani. Ikifika Yesu amekufa msalabani, sasa hii imani ya kusema Yesu ndiye Mungu kwanza unaweka pending. Kwa sababu huwezi sema Mungu amekufa. Na anaamini Yesu ndo Mungu na anakuja kutetea amekufa msalabani. Hiyo ni contradicting faith hiyo. Ni imani inajicontradict. Soma hiyo.
Inasema, akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba.
Inasemaje? Ehe. Naam. Endelea. Ehe. Ehe.
Wakatoka huko wakapita katikati ya Galilaya, naye hakutaka mtu kujua, kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake, akawaambia, Mwana wa Adamu, Mwana wa Adamu yuenda kutiwa katika mikono ya watu,
Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Naam. Mwana wa Adam anaenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua,
nao watamuua, hata akisha kuuawa baada ya siku tatu atafufuka.
hata akisha kuuawa baada ya siku tatu Ampe.
Number 1, umeelewa na kile Biblia imesema?
Nimeelewa vizuri sana.
Umeelewa mnenaji?
Inasema hivi, huyu mwana wa Adam atauawa na baada ya siku ngapi?
Tatu atafufuka.
Atafufuka. Nikisema baada ya siku tatu, hiyo ni siku ya ngapi?
Ya tatu.
Baada ya siku ya tatu. Siku ya ngapi hiyo?
Kuanzia hiyo siku ya tatu kwenda mbele.
Hapana, hakusema, nasema hivi, nisikilize.
Kuanzia hiyo siku ya tatu kwenda mbele.
Ngoja, Kiswahili usiharibu. Anasema atauawa, atafufuka baada ya siku ya ngapi?
Ya tatu.
Itakuwa ni siku ya ngapi hiyo? Anafufuka?
Kuanzia hapo ya tatu kwenda mbele.
Mpe arudie, usiharibu Kiswahili. Unaona sasa?
Sina kujibu.
Mpe arudie.
Na kujibu mwalimu.
Sio unanijibu, arudie andiko 9:29 bana. Angalia huyu.
Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba.
Ehe. Eh. Endelea. Ehe.
Wakatoka huko wakapita katikati ya Galilaya, naye hakutaka mtu kumjua, kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake.
Naam. Endelea. Ehe. Endelea. Ehe. Naam.
Akawaambia, Mwana wa Adamu yuenda kutiwa katika mikono ya watu,
Ehe. Mwana wa Adam huenda kutiwa katika mikono ya watu, nao sikiliza, nao watamuua.
nao watamuua, hata akiisha kuua, akiisha kuuawa, baada ya siku ya tatu
Ehe. Akisha kuuawa, ehe, baada ya siku ya tatu mpe.
atafufuka.
Atafufuka lini?
Baada ya siku tatu.
Baada ya siku ya ngapi?
Ya tatu.
Nikisema nitakuja baada ya siku ya tatu, nitakuja siku gani?
Siku moja kuna masaa mangapi? Sikiza mwalimu, sikiza.
Haki ya Mungu, hii Kiswahili.
Don't clap your hands, my friend. Listen.
Anasema hivi, atafufuka baada ya siku ya ngapi?
Ya tatu.
Maana yake atafufuka siku ya ngapi?
Sisi tuko tu hapo baada ya siku ya tatu. Mimi sijui hapo siku 4 ama siku 5.
Baada ya siku ya tatu nasema hivi.
What is your point?
My point ni hii. Yesu anasema atafufuka baada ya siku ya tatu. Ni indication kwamba hafufuki siku ya tatu, atafufuka after 3 days. Maana yake ni fourth day onward, siku ya nne ama zaidi.
Lakini kuna andiko ingine ina contradict hiyo. Hii ingine haisemi baada ya siku ya tatu, hii inasema anafufuka siku ya tatu. Mpe huyo 16:21, utetee gani ya kweli sasa? Hii inasema baada ya siku ya tatu, hii ingine inasema ni siku ya tatu, na ni Biblia hiyo hiyo, kitabu hicho hicho. Huku inasema after 3 days, hii ingine inasema on the third day. Gani kweli? Soma hiyo, ni kwenda sawa.
Kitabu gani mwalimu?
Mathayo 16:21.
Mathayo 16:21 inasema hivi: tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa,
21. Ehe. Naam. Tangu wakati huo. Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Naam. Endelea. Ehe. Unaona eh? Na kuuawa ati nini?
na siku ya tatu kufufuka.
Ehe. Mpe. Ile imesema baada ya siku ya ngapi?
Tatu.
Na hii imesema siku ya ngapi?
Ya tatu.
Gani kweli?
Sisi hatuna shida, Wakristo hatuna shida na hizo haya maandiko. Hiyo ni yako.
Nasema hivi, hii ya kwanza inasema siku ya tatu.
Hiyo ni yako.
Hii ingine inasema baada ya siku ya tatu. Gani kweli?
Nilikuuliza siku iko na masaa mangapi?
Mpe ndo tujibu.
Huku nijibu.
Mpe.
Nijibu.
Ndo nakujibu Mathayo 27:64.
Siku iko na masaa mangapi?
Mpe iko na masaa hii 27:64 Mathayo, mpe.
Siku iko na masaa mangapi?
Ndio hiyo hapo, mpe huyo. Soma hiyo. Sasa tunauliza, ikiwa hii inasema ni siku ya tatu na hii ingine inasema ni baada ya siku ya tatu, swali, nini kimefanyika mpaka hawa hawaelewani?
22:27
Huyu anasema ni on third day na huyu anasema ni on after the third day. Maana yake ni siku ya nne ama tano. Sasa hapa kuna kamchezo ama hakuna Waislamu?
liko.
Kuna mchezo hapa, kuna ukora. Sasa hiyo ukora ndo tunatatua sasa. Sikiliza, ukora ulitoka wapi? 27:64 Mathayo, soma hiyo.
Wacha tuanzie 62 mwalimu.
Anza 63. 63 soma.
Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba
Ehe, Bwana, tumekumbuka kwamba yule Yesu wanamuita mjanja.
yule mjane alisema
Yule Yesu mjanja alisema
alipokuwa akali hai,
alipokuwa ngali hai, baada ya siku tatu nitafufuka.
baada ya siku tatu nitafufuka.
Wanamkejeli, wanasema hiyo maneno alisema yule mjanja. Sasa sikiliza nini ilifanyika, endelea.
Basi amuru kwamba kaburi lilindwe
Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama, endelea, hata siku ya tatu, endelea.
salama hata siku ya tatu. Wafu na udanganyifu wa mwisho.
Wafu, ngoja ngoja, soma tena.
Inasema
Ehe,
hata siku ya tatu,
amuru kaburi lilindwe, endelea.
hata siku ya tatu wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuambia watu amefufuka katika wafu.
Ehe, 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 ehe. Wasije wanafunzi wake wakamuiba wakasema amefufuka katika wafu, endelea.
Na udanganyifu wa mwisho
Na udanganyifu huu ambao tumedanganya Wakristo ambaye ni ya mwisho utapita ule wa kwanza.
utapita ule wa kwanza.
Unaona, yote ni udanganyifu. Ya mwisho ni kusema atafufuka baada ya siku tatu, na ile ya kwanza ni ile kusema atafufuka siku ya tatu, na yote ni udanganyifu. Wanasema udanganyifu wa mwisho usije ukapita ule wa kwanza, yaani tusije tukajicontradict. Hii ni uongo tumewaambia Wakristo, na tusije ikaonekana hiyo udanganyifu. Sasa udanganyifu ni haki, watu mmedanganywa, mnaambiwa uongo. Endelea, maliza sasa.
Pilato akamwambia,
Sasa sikiliza, hii ni udanganyifu. Pilato akaanza kucheza karata yake, akawaambiaje?
mna askari, nendeni mkalinda salama kadri mjuavyo.
Mnao askari nyinyi? Unaona, anasema endeni mlinde hiyo kaburi, na hakuna mtu. Ni uongo, kaburi inalindwa.
Wakaenda wakalinda kaburi salama.
Unaona sasa, yote ni uongo tu. Wanapeleka mtu Lang'ata wapate mifupa, eh? Ni uongo na udanganyifu tu, mlidanganywa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wama kataluhu wama salabuhu.
Wamsalabuhu.
Haki ndio hiyo. Usiniangalie sija kufanya uwe Mkristo. Sura ya 3 aya yake ya 54. Soma hiyo. Ananiangalia kwa kusikitika. Sija kutuma uwe Mkristo. Ile kanisa walikubatiza, rudisha fees. Nenda uchukue. Walikudanganya my friend. Soma hiyo.
3 aya yake 54 nasema, wamakaru wa makara Allah
54. Sikiliza nini kimefanyika.
Wallahu khairul makirin.
Wallahu khairul makirin.
Soma hiyo.
Na Mayahudi walifanya hila,
Mayahudi walifanya hila, ni udanganyifu walitumia, na Mwenyezi Mungu hiyo udanganyifu akazipindua hiyo hila na udanganyifu yao.
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao,
Endelea.
na Mwenyezi Mungu ndiye bora wa kupindua hila za watu wabaya.
Na Mwenyezi Mungu, unaona Mwenyezi Mungu ndio mbora wa kupindua hila na udanganyifu ya watu wabaya. Endelea.
Kumbukeni,
Sasa Mungu anatukumbusha baada ya ile udanganyifu kushaelezewa.
kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Kumbukeni nyinyi wa Kristo sasa. Kumbuka Joshua, Mungu Allah aliposema kumwambia Isa ibn Maryam, ewe Isa, mimi
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
nitakutimizia muda wako wa kuishi wewe Isa.
hawatakuua hao maadui,
Unaona hiyo maneno eh? Hawatakuua hao maadui, msalabani uendi,
na nitakuleta kwangu
na nitakuleta kwangu.
na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Unaona, Mungu anamtakasa dhidi ya waliokufuru wanaompangia kuuawa, na wakaleta udanganyifu na uongo na hila kwa Wakristo, Wakristo wakapokea. Ndio leo unatetea huo udanganyifu. Mlidanganywa my friend. Haya, nani mwingine ana swali? Any other Christian? Subiri, subiri wewe Mkristo wa nje, uko na swali?
Nina swali ano.
Aenda pale. Hapa sasa hakuna Biblia. Aenda pale. Enda pale. Enda tu, haina shida. Chukua kiti yako tu.
Kwa kiti.
Haya, pelekeni kiti. Shika. Haya. Hapo sasa. Hii hapo imeingia hapo. Amekaa hapa akasikiliza akaona hii si sawa hii.
Irbadda si fiican u gashay.
Haya, mpatie sasa tumtibu na yeye.
Ila mimi nauliza, nithibitishie kwa mujibu wa Kurani kama huyo Yesu ambaye aliepuka msalaba ndiyo Kristo katika Biblia.
Ehe. Eh. Eh. Oh.
Nithibitishie.
Look.
Kama nikipata neno Kristo kwa Kurani niambie.
Eh. Okay, unataka neno gani Christ?
Maana aliyesulubiwa kwa mujibu wa Biblia ni Yesu Kristo.
Okay.
Tunazungumzia watu wawili. Mmoja aliyezaliwa mbele ya msikiti, chini ya mti.
Ehe. Na mwingine amezaliwa nyuma ya msikiti.
Na mwingine aliyezaliwa, sikiza, kwenye zizi la ng'ombe.
Nyuma ya msikiti. Eh. Oh.
Kitanda chake cha kwanza kikawa hori, kikawa la ng'ombe.
Ngoja. Amezaliwa kwenye zizi la kwani yeye ni ndama?
Sikiza, hawa wawili mazingira yao si mamoja, kwa hivyo ni watu wawili.
Angalia huyu mtu. Ndama ndo anazaliwa kwa zizi ya ng'ombe.
Sikiza, ng'ombe anaweza zaliwa popote, hata malishoni ng'ombe huzaliwa.
Haya, wapi nasema Yesu alizaliwa kwa zizi la ng'ombe?
Sikiza, sikiza, kwa mujibu wa Biblia, ila nithibitishie kwa mujibu wa Kurani kuwa huyo aliyeepuka msalaba ni Kristo.
Leta. Toa. Eh. Eh. Okay.
Maana aliyesulubiwa, aliyeteswa na akasulubiwa kwa Biblia ni Yesu Kristo.
Eh. Nini maana ya Kristo?
Labda wewe unijibu, lakini nataka kwa mujibu wa Kurani naomba unithibitishie.
Haya, sawa. Sawa, nini maana ya Kristo?
Akiwa ni Isa Kristo nitakubali.
Eh. Sawa, nini maana?
Sawa? Si swali kwa swali.
Ehe.
Wewe nithibitishie kwa mujibu wa Kurani kuwa anaitwa Isa Kristo katika Kurani yenu.
Naam. Haya, sawa, mpe huyo. Nini maana ya Kristo ndo niweke sawa niende kwa Qur'ani. Yohana 1:41 niweke sawa nini maana ya Kristo. Soma hiyo.
Tusomee Kurani.
Sawa, ndo nakueleza maana ya Kristo. Neno Kristo sijui, mtatoaje kwenye Qur'ani sijui maana yake. So hii neno Kristo tujue imetokamana na neno gani, tukishajua ndo tukutafutie kwenye Qur'ani. Sawa sio sawa?
Sawa.
Soma sasa 1:41 Yohana.
Yohana 1:41 inasema hivi.
Sikiliza, hii neno Kristo ni nini? Soma hiyo.
Yohana 1:41 inasema hivi mwalimu.
Inasemaje?
Huyo akamwona kwanza Simeoni
Huyo akamwona kwanza Simeoni
ndugu yake mwenyewe,
ndugu yake mwenyewe, akamwambia
akamwambia, tumemwona Masihi.
tumemwona Masihi.
Maana yake.
Neno original ni Masihi.